Swali langu moja kwako ni hili. Je, wewe katika maisha yako umewahi fikiria kumpa nini Mungu kama shukurani? Kama bado, endelea kunisikiliza. Neno msaada lina maana kubwa sana, hasa unapoenda mbali na kutaka kujua maana halisi kutoka katika tafsiri mbalimbali. Utagundua kwamba wale wanaowasaidia watu wenye mahitaji maalum wanapata swawabu na baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Msaada sio lazima umnunulie mtu gari, ndege, meli, hata kumjengea majumba ya kifahari. Hapana. Asiyejiweza anapokea chochote kile anacholetewa kama msaada, kwa mfano chakula, makazi, mavazi na mtaji utakaomwezesha kujikwamua kimaisha. Sisi kama Nyarugusu Trending tumejipanga na kuona kwamba ndugu zetu waliosalia kambini Nyarugusu bado wana mahitaji mengi. Katika mantiki hiyo, tumeandaa kitu kwa ajili ya kuwa surprise kwa ajili ya maendeleo yao. Kwa hiyo tunakuomba wewe baba, mama, kaka na dada unayetusikia kupitia mitandao yetu ya kijamii kujiunga nasi kwa ajili ya kuchangia na kuongeza nguvu ili tuwasaidie ndugu zetu wanaopatikana Nyarugusu Camp. Waswahili wakasema kwamba kidole kimoja hakiwezi kuvunja chawa, na Wabembe wakasema kwamba eindo tibita ebulo ibita. Nimezigusa hizi misali kukukumbusha tu, sisi bila wewe hatuwezi kufanya lolote, bali utakapojiunga nasi na kuongeza nguvu kwa namna moja ama nyingine, basi na imani siku hiyo watu watapata wanachostahili kwa wastani wa idadi. Shika hii. Nyarugusu Trending hatufanyi haya mambo kwa ajili ya sifa, bali hili tunalifanya kwa nia njema kabisa. Tena hatufanyi kwa ajili ya kutaka kujiendeleza wenyewe, bali kwa faida ya ndugu zetu ambao hawajiwezi na ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Asante kwa usikivu wako. Hii ni Trending Nyarugusu. Unaweza kutupata kupitia Facebook na Instagram kwa jina hilo. YouTube ni Nyarugusu Trending. Tupigie kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako kwa ajili ya mawasiliano zaidi.